That's why we create SIGOFA. And then we have drive SIGOFA in many countries, so we are at the fourth edition. The other edition we have held in Benin, in Cotonou, and then after we held in Senegal. So we are doing all of that because we need that the solution can come from the young people, the solution can come from the connection between the young people and the senior, so that we can bring all together to find a way that we can get some opportunity and empower our young people across the continent. So that's why SIGOFA, we create SIGOFA, and then many institutions trust in YILA and start support this trip. That's why today you can see Landesa is supporting SIGOFA, and I thank them. ILC is supporting SIGOFA. Thank you, ILC. We are seeing GIZ, who is supporting SIGOFA since the first edition, with NELGA, with other many. You can see a lot of African Union, African Development Bank, Habitat for Humanity, so a lot of them. IITA, Land Portal, who is supporting at the communication way, raise the voice, create awareness so that we can know the young people has their place in our society and also has their place in the decision-making place so that they can contribute. Because when we are talking, we say we cannot take any decision. Any decision we are taking without us is against us. So that's why it's really important for us to be at the decision making.
Big, big platform that we have so that we can know exactly what they are thinking. And today also we will have a discussion about the perspective of civil society, because what the civil society expecting, what is the perspective of civil society about the acceleration of youth land right, how the civil society can strategize himself, how they can deal, which of challenge and which resources they can put on place to accelerate. We are doing all things since maybe 20 years ago, 50 years ago. So what we need is the African government need to put the youth in the different agenda. That is the first. And second, they need to consider the voice of the young people. And third, they need to consider the young people in the different implementation of the different policies. It's really important. So when we have three of these different parts, I think the governance can be improved. Sometimes, it's not that they neglect, but they forget that they are build the future for someone. One day, one government people tell me, oh, you are so young, why are you be speed like that? Wait, take time. When your time will come, you can get your position. And I say, why you need me to stay silent? Why you need me to keep quiet? Why you need me to stay like, am I? No. What are you doing? Everything you are doing, you are doing for whom? And then you say, huh? What is this question? And then I say, you are doing for the young people. If you are doing for the future generation, it's now you need to involve them. It's now you will train them how to govern, how to manage the land, how to manage the agriculture, how to manage the policy, how to implement the policy. If, for example, you are fisherman, and then you are going to fish every time, and then you don't train how to fish to your son, what is happening? One day when you will be not, you cannot be there, he cannot take, he cannot do anything. He will lose the way. So if you want that the young generation Cannot lose the way. It's now we will start to train them how to manage the thing, how to manage land, how to do the thing so that the future.
My name is Yadamno Antonio Wesley. I'm from Liberia. I work with the Landesa Liberia team. So the first step is to ensure that youth have ownership rights to land. The second step is to facilitate, provide training for these young people to engage in agricultural activities. It's not just having access to a parcel of land, but having access to a large amount of land that can encourage them to get involved into plantational farming. And that is going to increase, that is going to ensure the socio-economic development of the community is working.
Kwa majina naitwa Wilson Ruge, ni naibu kamishna wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nipo hapa leo tarehe 21 mwezi wa 10 2024 hapa jijini Arusha kwa ajili ya kushiriki kongamano ambalo limeandaliwa kuwa chini ya IRLA ambalo ni NGO ambayo inajishughulisha na hasa katika masuala mazima ya haki za vijana. Lengo kubwa la kongamano hili kama ambavyo wamewasilisha ni kuhakikisha kwamba hizi ni mojawapo ya taasisi au NGO zilizoko hapa nchini Tanzania zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa maana ya lengo lake ni kuamsha ari kwa vijana kujitambua kuhusu masuala ya haki zao za ardhi, na kwa sababu tunatambua hata sisi kama taifa kwamba kwa kweli vijana ni watu ambao tunawategemea sana, ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa moja ya jambo ambalo linatakiwa ni wapate uelewa haki zao katika masuala ya ardhi ili ziwasaidie katika maendeleo yao ya leo na ya siku zijazo. Tunatambua sisi kama taifa kwamba ardhi yetu haiongezeki, lakini watumiaji kila leo tunaongezeka. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi sensa yetu ya taifa kwa Tanzania bara tuko zaidi ya milioni 59. Sasa kwa sensa hiyo tu na kwa ardhi tulionayo kama Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara, yani wastani wetu mpaka sasa hivi ardhi yetu hiyo tukiamua tugawane kila mmoja kipande chake cha ardhi, kila mmoja atapata hekta 1.5. Lakini ukiangalia mwaka 2067 tulikuwa tuna uwezo wa kugawana kila mmoja hekta 7.4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kadri tunavyoongezeka na watumiaji wengine, kuna mifugo, kuna tunahitaji chakula, tunahitaji. Kwa hiyo kadri tunavyoongezeka maana yake na mahitaji ya ardhi yanahitajika kwa ajili ya maji, mifugo, malisho na sisi pa kukaa. Sasa unaweza ukaona sasa kuna ipo haja kubwa ya kuwashirikisha vijana ili watambue kwanza scarce resource ambayo ni ardhi tulionayo, tunahitaji kuitumia vizuri sana ili tuzalishie na tupate matokeo chanya kwa ardhi hii kidogo tulionayo ambayo haiongezeki katika taifa letu. Sasa nani wa kuambia? Ni vijana ambao leo wanaanza kuanzia miaka 18 mpaka miaka hiyo 45, 40, watambue kwamba tunayo ardhi ambayo haiongezeki, lakini sisi watumiaji tunaongezeka na tunahitaji ardhi. Kwa hiyo kupitia makongamano kama haya ambayo ni ya kimataifa na Kiafrika kwa ujumla, wanazungumza au tunazungumza tufanye nini, vijana wetu washirikishwe nini, wajitambue haki zao, lakini pia watambue rasilimali hii walionayo ambayo haiongezeki, ili sasa katika mipango washiriki vizuri, sio kuwaachia wazee tu wakisema kwamba leo tunapanga mipango ya matumizi ya ardhi, vijana hawashiriki, lakini wanafahamu kabisa kwamba kutoshiriki kwao mawazo yao ni muhimu sana, yangeweza kusaidia kupanga mipango ambayo itawasaidia kwa maendeleo ya sasa na ya siku zijazo. Lakini wasiposhiriki vyema katika hiyo mipango, maana yake hata kwenye utekelezaji mipango iliyopangwa hawataweza kuisimamia kwa sababu hawafahamu imepangwa nini.
Jina langu naitwa Augustine Nyakatoma, ni mkurugenzi mkazi wa IRLA Tanzania. IRLA ni shirika la kimataifa ambalo lilisajiliwa Benin na mwaka jana tarehe 15 Machi 2023 tulisajili Tanzania, na kwa hiyo tukaanza kufanya kazi nao kazi za masuala ya haki za ardhi kwa vijana. Na swali umeniuliza swali kwamba
Nimesema hivi, ni mambo gani hasa mmepanga kwamba baadaye mambo ambayo yanapimika baada ya siku hizi itakuwa tumeimpact kwa vijana?
aha, okay. Hii SIGOFA 4 au kongamano la 4 la ardhi Kwa haki za ardhi kwa vijana limefanyika hapa Arusha, na si mara ya kwanza kufanyika hapa, kwa sababu kuna lile la kwanza, la pili na la tatu. La kwanza lilifanyika na la pili lilifanyika Benin, la tatu lilifanyika Dakar, na kulikuwa na watu walioenda kule. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu walioenda, lakini Dakar Senegal.
Dakar Senegal.
Alafu la nne limefanyika hapa Arusha Tanzania, na ni fursa kwetu kwa vijana na vijana wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kuweza kujua haki zao za kumiliki ardhi kwa vijana, kwa sababu ardhi ni kitu muhimu sana. Kwa swali lako uliouliza, kutokana na ukweli kwamba ardhi ni kitu cha msingi sana katika maisha ya binadamu, watanufaika katika kuongeza uelewa kupitia kongamano hili na mada zitakazowasilishwa watajifunza, kwa sababu hizi mada zitazunguka kote. Unajua vijana siku hizi wanapenda sana kutumia mitandao ya kijamii, wanaita social media. Kwa hiyo hizi mada nyingine zimeshafika huko social media kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanafuatilia. Kwa vijana wengi walioko hapa na wasiokuwa hapa, walioko Afrika na nje ya Afrika, lakini ambao wanataka kujua haki za na taratibu ambazo zinaweza kutumika katika nchi zao kuweza kujifunza na kuweza kujua namna gani wapate ardhi, namna gani wamiliki ardhi na kutakuwa na faida gani, kwa sababu kuna vijana wengine hawajui kwamba kuna hata ardhi ina umuhimu kwao. Umeona? Yeye na wengi wao, ndio maana unaona wengi wao wanakimbilia wapi? Mijini kutoka vijijini, wakati vijijini ndio kuna ardhi kubwa ya kutosha ambayo ingeweza kuwasaidia katika mambo mengi. Na wakifika mjini wanakwenda tu kupanga kwenye tujumba tudogo na ardhi hawana, na mwisho wa siku wanaishia kuwa wazururaji tu mijini. Umeona? Lakini kama wangekuwa wanajua umuhimu wa ardhi na faida zinazotokana na ardhi, basi wasingekuwa wanafanya kosa la kuweza kukimbilia mjini. Kwa hiyo hili kongamano litasaidia sana vijana wa Tanzania, kwa sababu tunamshukuru Mungu kwamba hili kongamano limekuja hapa, maana vijana wa Tanzania watajifunza umuhimu wa nini, wa kupata wa kuwa na ardhi. Licha ya changamoto ambazo zinajitokeza, labda zio kujitokeza kwa kupata ardhi yenyewe tunayosema kwamba ni muhimu kwao, namna ya wao kuipata sasa ndio inakuwa ni somo jingine pia la kufanyaje, la kuweza kutafakari namna gani tuweze kupata njia bora za kuwapa ardhi ama kuwarithisha ardhi vijana wetu, na mwisho wa siku waweze kunufaika na hiyo ardhi ambayo wanakuwa wamefanyaje, wamepewa. Kitu cha kwanza kabisa wanasema kama hujafanya utafiti huna haki ya kuongea. Kwa hiyo tunapanga program kama YIRA ambapo tutafanya tafiti kuhusu haki za vijana za ardhi katika nchi nne, nchi ya Benin, nchi ya Senegal, DRC na Tanzania. Umeona? Sasa tayari kwa Senegal na Benin imeshapatikana mfadhili wa kuweza kutusaidia kule. Kwa hiyo tumebaki tuna hizi nchi mbili, DRC na Tanzania, lakini pia tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba DRC na Tanzania tunapata nini, huo uwezeshwaji kupitia kwa wale watu wenye walioko Afrika Magharibi huko ambao wana ofisi zao pia wapi, Afrika Mashariki. Kwa hiyo kupitia hapo sasa tutafanya huo utafiti kwanza kujua vijana, je, ni kwa kiwango gani wanaelewa haki za ardhi kwao, ni kwa kiwango gani wanajua umuhimu wa ardhi kwao, kujua ni kwa kiwango gani wanajua faida za ardhi kwao. Umeshaona? Sasa kutokea hapo tutatengeneza programs za kuweza kuwatafuta vijana ili kuweza kukidhi mahitaji ya yale matatizo ambayo tutakuwa tumeshayapata kutokana na nini, na utafiti tuliokuwa tumeupata.
Kwa majina naitwa Teresia Raphael, ni mkazi wa Arusha, lakini pia ni mmojawapo wa wanafunzi wanaoshiriki kwenye mafunzo ya uongozi yanayoratibiwa na ILC ambao ni International Land Coalition. Kwenye mafunzo hayo ya uongozi tuna vitu vingi tunavifanya, sana sana ikiwepo ni mafunzo ya namna ambavyo tunaweza sisi kama vijana tunaweza kushiriki kwenye nafasi za uongozi, lakini pia tuna nafasi gani kwenye masuala ya kupata haki zetu za kumiliki ardhi na kutumia. Kuna swali lolote?
Nini mnatarajia nini kwenye kongamano hili kwenye linaloendelea?
Asante. Kwa kongamano hili naweza kusema kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa mmoja wa waongeaji ndani ya hili kongamano.
Ambalo sana sana nitakuwa tunazungumzia masuala ya ushiriki wa wanawake katika kumiliki ardhi na kutumia ardhi. Pia kupitia mradi ambao ninaufanya unaoratibiwa na ILC waliofadhili, nafanya kwa upande wa wilaya ya Kilwa, ambapo tunajihusisha zaidi kwenye kuwaelimisha wanawake namna gani wanaweza kupata nafasi ya kuchangia, lakini kufanya maamuzi kwenye vyumba vya maamuzi kuhusiana na masuala ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo yao. Tunaamini ya kwamba vijana ndo kundi kubwa la taifa, idadi kubwa ya wananchi au Watanzania, kundi kubwa ni vijana. So tunaamini kuwaelimisha vijana umeelimisha taifa kwa ujumla.
Ni kweli kwamba ardhi ni muhimu na ni jambo la msingi, lakini vijana kweli wanahitaji ardhi katika umri wao wa vijana? Maanake tunaona vijana wengi wanahitaji kweli ardhi katika level hiyo.
Ni kweli kabisa vijana wanahitaji ardhi. Yamkini inaweza ikaonekana kama hawahitaji, lakini wanahitaji, na ni muda wao sasa kuanza kufuatilia na kujua haki zao za umiliki wa ardhi, kwa sababu ni muhimu kwa maisha yao ya sasa na ya baadaye na taifa linalokuja.
Vijana wanahitaji ardhi kwa sababu
Tunajua ardhi ni mtaji mkubwa. Ardhi unasaidia kwenye mambo mengi. Ardhi inaweza kutoa fursa za kujiajiri. Ardhi inaweza ikawa ni chachu ya kupata maendeleo kwenye jamii husika. So tunategemea vijana wakipata elimu nzuri ya kutosha kuhusiana na masuala ya umiliki ya ardhi, wanaweza wakafanya mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi pamoja na taifa kwa ujumla.
Na kwa mtazamo wako, unafikiri nani anapaswa kuwapa vijana ardhi? Wazazi wao, serikali zao?
Asante. Nikisema nani anatakiwa kuwapa ardhi, sijajua kama inakaa vizuri sana, lakini uelewa tu wa kwamba yeye ni kama kijana anahitaji kumiliki ardhi ni jambo la msingi. Tunafahamu ya kwamba serikali inatoa vipaumbele kwa vijana kuanza kumiliki ardhi kwa sasa, na hiyo inakuwa ni chachu kubwa kwa vijana kushiriki kwenye mambo ya kimaendeleo, kwa sababu wanaweza kupata nafasi za kushiriki na kutumia ardhi wawezavyo. Kuna mfano mzuri tu, taifa letu limeweza kutoa vipande vya ardhi kwa ajili ya vijana kujihusisha na masuala ya kilimo. Hiyo ni kama hatua au naweza kusema ni kama hatua za kuiendea namna ya kuwapatia vijana umiliki wa ardhi, lakini waweze kujua matumizi ya ardhi hiyo, lakini itakapo pia weza kuwapa manufaa na matokeo chanya ndani ya jamii zao.
Umejitambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi. Hebu elezea vizuri, ni mwanafunzi wa wapi?
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.